Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Nadhani hii ni taarifa ambayo Watanzania wangependa kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tukio ambalo walilifanya hawa vijana ambao walitumwa na afande kumbaka na kumlawiti binti wa Yombo Dovya na kisha kumrekodi na video hizo kusambaa kwenye mitandao mbalimbali kijamii ni moja kati ya matukio ya kikatili sana ambayo tunapaswa kuyalaani kwa kiasi kikubwa sana. Na hukumu ya kesi hiyo ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam ambayo inawakabili washtakiwa wanne wakiwamo askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na wa magereza itatolewa leo Jumatatu Septemba 30. Kesi hiyo ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024 inawakabili washtakiwa wanne akiwamo MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, lakini pia askari magereza C 1693 Praygod Moshi, Nixon Jackson maarufu kama Machuche na Amin Lema ambaye anajulikana pia kwa jina la Kindamba. Ijumaa ya Septemba 27 mwaka 2024, wakili wa washtakiwa hao Meshaki Ngamando akizungumza na waandishi wa habari alisema kila kitu ambacho kinatakiwa kwenye kesi hiyo kilikuwa kimekamilika, hivyo kinachosubiriwa ni uamuzi wa mahakama. Alisema siku hiyo ya Ijumaa walifanya mawasiliano ya mwisho ya kisheria kuhusu mwenendo mzima wa kesi hiyo na kwamba wamewasilisha hoja kuhusu kasoro zilizojitokeza wakati wa usikilizwaji. Tumepata nafasi ya kuwasilisha mawasiliano ya mwisho kuhusu mwenendo wote wa kesi kuanzia hati ya mashtaka, ukamataji, utambuzi, mashahidi, vielelezo vilivyotolewa mahakamani kwa muda wa saa 3 kuanzia saa 4 mchana hadi saa 11 jioni. Upande wa jamhuri pia umewasilisha yao kuanzia saa 11 jioni hadi saa 1 usiku. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni uamuzi wa mahakama, alisema Ngamando. Na leo ndiyo hukumu yao inatolewa. Kwa hiyo kubwa zaidi tutakuhabarisha hapa tufahamu nini ambacho kimewakuta vijana hawa, hukumu yao itakuwaje, lakini pia bado tusisahau afande ambaye alikuwa anashutumiwa kuhusika kufanikisha vijana hawa kufanya kitendo hiki cha kikatili. Kuna afande ambaye alitambulika kwa jina la Fatuma Kigondo, mwezi wa 10 pia atafika mahakamani. Kwa hiyo tusubirie kuona hukumu ya vijana hawa, lakini pia tusubirie kuona hukumu au kile ambacho kitajili mahakamani kesi ya Fatuma Kigondo. Mengi zaidi tutajuzana hapa, lakini pia ningependa ukae karibu nasi kila wakati ili usipitwe na update na kila kitu ambacho kitatokea leo mahakamani.